Aje, nadhani utakuwa uko poa kabisa na ni mzima wa afya. Kama kawaida, tunajua kabisa tochi kazi yake ni kumulika sehemu ambako kuna giza ili mwanga uweze kuonekana. Na mimi leo tochi yangu imemulika kwa Kalasinga Kings. Hao ni washikaji ambao wenyewe wanajishughulisha na masuala mazima ya muziki. Sasa kundi lao linaitwa Kalasinga Kings, lakini sisi tunataka kuwatambua moja moja kimajina. Nianze na brother wangu hapa. Brother, mambo?
Hamna noma, ni aje?
Kama kawa.
Haina mbaya.
Wanakuita nani?
Kwa jina wananiita Lisu.
Lisu.
Yeah.
Okay, hebu niambie kwa brother mwingine hapa. Brother, mambo?
Fresh sana.
Poa.
Yeah.
Wanakuita nani?
Soprano.
Brother yetu hapa mwisho.
Yeah, poa sana kwa.
Kama kabisa, wanakuita nani?
Kalasinga King 6 News.
Okay, brother yetu anaitwa Six News. Sasa nadhani brother yetu hapa katikati ndio kiongozi wa Kalasinga Kings kwa sababu mwenyewe amekaa katikati. Sasa tunataka kujua Kalasinga Kings imeanzia wapi, safari yake ya kimuziki mpaka kufikia hapa.
Kalasinga Kings kwanza kabisa imeanza kama familia. Ya kabla ya kufanya mziki ni tumeanza kama sisi ni familia. Na kadri siku zilivyokuwa zinaenda tumeweza kufanya mziki na tuna kama miaka 2 nyuma, ila alikuwa kama kundi. Kwa as a family, kwa kuwa kitu ambacho napenda ni muziki, used to do music. Sasa baada ya muda tulikuwa tukifanya kama family, tukikutana washikaji tunafanya na nini. Kuna mtu ambaye alikuwa ndo Kalasinga mwenyewe, tulikutana naye katika zile mbili tatu somewhere kwenye uwanja fulani hivi tulikuwa tumekaa, nakumbuka wazee. Yeah. So siku hiyo tulikuwa nafanya muziki, tulikuwa kwenye playground and yule Kalasinga alivyosikia tunafanya muziki alivutiwa. So akaja akatuambia like, "I say wazee, mnafanya muziki fulani ambao ni mzuri. Hii kitu nilikuwa naisikia live nikiwa niko nyumbani kwao huko India." Kwa hiyo alitualika kwenye sherehe ambayo ilikuwa ni kesho yake nyumbani. Kwa tulipata nafasi ya kwenda pale, tukafika, tukafanya performance na at the end of the day kwa mara ya kwanza muziki ulituingizia hela. Ya, ulituingizia hela. For the very first time muziki ulituingizia hela. So kuanzia pale ndipo tulikaa naye. Baada pale tukaongea mambo mengi sana, alituonyesha view kubwa mno ambayo tukuwahi kuiona na namna ambavyo tulikuwa na uwezo wa kufanya mziki, maana hatukutegemea kama ile crowd iliweza kuwa vile. Yule jamaa pale alikubaliwa sana na dada wa Kihindi.
Okay. Kwa kumbe Kalasinga ilikuwa ina mtu ambaye anaitwa Kalasinga ama Kalasinga.
Kalasinga ni huyo jamaa ambaye ndo alikuwa mtu wa kwanza kutupa hiyo njozi baada ya kuwa impressed na ambacho tunakifanya.
Okay.
Yeah. Ndo safari ya kwanza Kalasinga na jina kuanzia hapo.
Kuanzia hapo. Kalasinga na maana yake au ni jina la mtu?
Sasa kuna story nzito nyuma ya hii, ndo hiyo ambayo tumekupa kwa ujumla kwamba huyo ndo mtu wa kwanza kutusikia na kuambia you guys you can do something. Ndo tu.
Kalasinga ni wale watu fulani hivi. Like unaweza ukazoom pale ukaona Kalasinga au ukaja hapa hivi. Kalasinga ni watu fulani hivi wanakuwa na ndevu nyingi, wana namna fulani kama unawafahamu ya.
Ya, nishakupata. Sasa tunataka kujua kwamba ninyi mna kwenye sanaa yenu ya muziki ni miziki aina gani sana mnapiga R&B, raps au ni miziki ya aina zote mnaweza mkapiga?
Tunafanya muziki nyingi lakini sasa ni R&B na wanasema hii ni what do you call it?
Traditional. Miziki ya asili kabisa ya Kiafrika ila tunafanya modern.
Okay.
Yeah, tunafanya modern. Kwa hiyo ukisikiliza sana Kalasinga tulikuwa tunafanya, tuna miziki mingi ambayo ina ladha ya Afrika kabisa ila tuna try kuimodernize. Yeah, na
Okay, sasa kabla mjatuonyesha kazi zenu, ni changamoto gani kubwa hasa ambayo ninyi Kalasinga Kings mnakutana nayo katika safari yenu hii ya muziki wa kisanaa?
Changamoto ziko nyingi. Changamoto ziko nyingi sana. Labda profile
Ya, changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza kabisa ambayo tunakutana nayo, unajua kuimba sio kitu rahisi. Ya, kuimba ni kitu ambacho kinahitaji kujifunza kila siku. Ya, kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo. Tuna challenge nyingi, kuna watu wanafanya zaidi yetu. So tunakuwa tunachukua muda mwingi kuwafuatilia na kujua wanafanya nini ili na sisi tuweze grow up.
Okay, kwa kundi lenu nyinyi kuna vijana ambao labda mnawafundisha kuimba, kupiga gitaa?
Yeah, wapo. Yeah, toka tumeanza na kuwa kama kundi baada ya hiyo njozi sasa tukaanza kuwa na kundi la Kalasinga Kings. Kuna watu wengi ambao wamekuwa inspired na hiki ambacho nakifanya. Na sana sana tuna classes ambazo tumezifungua ambazo ni kwa ajili Za wadogo, wa vijana wadogo. Kama unaweza kuona kuna vinanda, kuna magitaa bass, kuna acoustic. Ya, hivi ni vitu ambavyo tunatumia kuwafundisha pia pamoja na kujifunza vokali. Ya.
Okay, sawa sawa. Na mziki wenu mpaka sasa hivi labda kuna nyimbo ambazo mmeshazitoa, labda ziko kwenye social medias, iko kwenye mitandao ya kijamii kwa jumla?
Toka kundi lianze mpaka sasa lina muda gani?
Sasa hivi tuna miezi 9.
Miezi 9.
Yeah.
Miezi 9. Okay. Mpaka sasa hivi kundi lina miezi 9. Na mpaka sasa tumefanikiwa kuwa hewani kwenye EP moja tu ambayo tulifanya kutoka studio moja inaitwa Hit Sound Production chini ya producer moja anaitwa KB Classic. Ile EP ni EP ambayo alikuwa anaifanya kwa mwaka, yani kwa mwaka anafanya mara moja. Na alikuwa anajaribu kutafuta wasanii ambao anahisi ni the best ambao wanaweza wakaipush ile kitu. Kwa katika nyimbo ambazo zilikuwa kwenye EP ni tano, katika nyimbo tano ambazo zilikuwa kwenye EP, nyimbo namba 1 ni ya Kalasinga Kings inaitwa Wanna Give You. Ya kwa ndo issue ambayo mpaka sasa Kalasinga amefanya. Ila tuko kwenye mchakato mzito ambao kabla ya mwaka kuisha kuna mzigo mzito unapikwa kutoka Hard Touch Records.
Oh.
Ya production ya nyumbani kabisa Usa River, na uko tayari watu kusikia kitu kipya.
Yeah, ni moto sana, ni moto sana.
Ni hatari.
Oh. Kwa mashabiki wasubirie kuona moto mkali.
Ah, ni hatari, haya, hatari, hatari. Yaani mikono iliyopika hiyo kitu ni hatari.
Ni hatari sana.
Hatari, hatari.
Bana Kalasinga wenyewe wanakuambia kitu ambacho wamekipika ni hatari, tukisubirie. Sasa tunataka tujue kwamba kwa vijana ambao sasa hivi labda nakutazama hapa, nataka kujua labda wafanyeje na wao waweze kuchomoa katika safari yao kimuziki ambao labda ndo wanaanza kujitafuta, anataka kufika sehemu ambapo na ninyi mpo.
Kitu cha kwanza ni plans. Kalasinga Kings kila siku tunapoamka tunatembea na ratiba ambazo tulizipanga tangu mwezi unaanza, kwamba tutakuwa na mazoezi, kutakuwa na performance kadhaa ambazo tayari tulishazi arrange na nini, na kufikia plans siku zote unaweza usiifikie. Hapo ndo watu wanapovunjika moyo. Unaweza ukawa na mpango umeuweka lakini usiufikie effectively. Kwa hiyo tunarudi chini kukaa kuangalia hivi ni wapi tulikwama. Wapi tulikwama? Maana mpaka sasa hivi Kalasinga ilipofikia, ni tunachuana na wasanii wakubwa wa Arusha. Kitu ambacho sio poa.
Kwa mfano kina nani?
Kuna wengi ambao tumekutana nao pia kwenye P. Kuna mmoja anaitwa Mbukwa, kuna kina Bantulaki, kuna kina Senda, ya, na wengine wengi na wengine wengi ambao nakutana nao. Yeah.
Na nyie Kalasinga ni watu wa tofauti sana katika mkoa wa Arusha, mmefanya mziki wa tofauti kwa sababu tunajua mziki wa Arusha asilimia kubwa wana raps, lakini mziki wa R&B ni tofauti sana katika mkoa wa Arusha. Ninyi kwenu hii mnajivunia vipi yani kwa wa tofauti katika mkoa wa Arusha?
Ni chance moja ambayo ni ya kipekee. Ni ya kipekee kwa sababu Arusha kama unavyosema inatambulika sana kwa kufanya muziki wa rap. Lakini Kalasinga Kings tuna muziki kidogo wa tofauti ambao popote tunapoenda tunapowakilisha inashinda kuaminika. Ah, jamaa anatoka Arusha kweli? Ah, unajua kuna kuwaga na maswali kama hayo. Lakini it's well and good ni kitu ambacho kinatuonyesha kwamba tuna nafasi ya kusogea hapa Arusha na mbele zaidi.
Okay. Mnatamani labda siku moja mje kufanya collaboration na msanii gani wa hapa Tanzania, hata pia ambaye si wa hapa Tanzania, ambaye mnatamani siku moja nataka nifanye collaboration labda na msanii fulani?
Damian Soul.
Damian Soul.
Yeah, Damian Soul, Damian Soul kwa Tanzania. Damian Soul.
Namtamani sana.
Yeah, Damian Soul ni mshikaji ambaye anafanya muziki mzuri sana. Damian Soul yani ni a role model.
Okay.
Yeah, role model, yeah. Jamani mnyama, jamani mnyama. Natamani sana kufanya naye kazi siku moja mbeleni.
Okay, bana hawa nilikuwa ni Kalasinga Kings, tumeweza kupiga nao story nyingi sana. Na wewe kijana ambaye kwa sasa hivi unajitafuta katika masuala mazima ya kimuziki na unatamani uweze kufika mbali, Kalasinga anakuambia kwamba plans, kila kitu ni plans. Ukiweka plans unaweza ukafika mbali. Sisi hatutaki kuishia hapa, tunataka watuonyeshe kionjo kidogo wa kazi zao za kimuziki wanavyofanya.
I wanna give you something good, baby, come on. Come on, come on, come on, come on. I wanna give you something good, baby, come on. Come on, come on, come on. I just wanna give you something good, baby, come on. Oh, I just wanna give you something good, baby. Usiniache lonely, yeah. Usiniache lonely, yeah, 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 Nakuhitaji jangwani nikate kiu, when my Lord you come through.
For you, baby.
Be there for you, baby. Napenda different vision.
Zangu ziko live.
Make my desire, ndo maana nakula siku zako ni balaa when you whine it round it.
Wote wanna come, baby.
I wanna give you something good, baby, come on.
Come on, come on, come on, come on,
I wanna give you something good, baby, come on.
Come on, come on, come on.
I just wanna give you something good, baby, come on. Oh, I just wanna give you something good, baby.
Usiniache lonely,
yeah.
Usiniache lonely, hey, yeah, hey, yeah, yeah.
Yo, man.
Okay, bana wameua sana, wameua sana. Kalasinga Kings wamepiga mziki mzuri, mziki wao ni mzuri sana na hauna kelele kama ulivyoweza kusikia. Sasa Kalasinga Kings, kwa kumalizia, labda kazi zenu watu wanataka kuziona kwenye mitandao ya kijamii, mnapatikana vipi?
Okay, kwenye Instagram tuna page inaitwa Kalasinga Kings. Facebook unaweza kucheki kama Kalasinga Kings Arusha. Yeah, kwa sasa tuko na hizo platform mbili.
Okay, na mitandao yenu binafsi ya kijamii?
Tunayo ya kundi.
Nayo kundi tu.
Yeah, tunayo kundi.
Bana, okay, kwa Kalasinga wametisha sana katika wimbo wao ambao wameweza kuimba hapo. Wimbo wenu unaitwaje?
I wanna give you.
I wanna give you. Bana, ni wimbo mzuri sana, alafu hauna kelele.
Yeah, Nakukumbusha hii ngoma ipo hewani.
Ni wimbo wa love story.
Hii ngoma ipo hewani, ukitaka kucheki mtandaoni inaitwa I Wanna Give You Kalasinga Kings. Ukiingia kwenye YouTube channel, Spotify, sijui Apple nini nini, everything ndio unaipata hii ngoma ipo I Wanna Give You. Kwa unaweza ukaingia ukaisikiliza ngoma.
Okay, bana, ni ngoma nzuri sana yenye ujumbe mzuri wa mapenzi. Ukitaka kusikiliza kama nilivyokutajia hapo kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukacheki pale ukawasikia na ukaendelea kudownload, ukaendelea kusambaza pia kwa wenzako waweze kusikia ujumbe mzuri wa wimbo wao wa Kalasinga Kings na kuambia kwamba I wanna give you.
Yo.
Bana, mimi sina mengi ya kuongea na sina mengi ya kuongeza. Tukutane Loshytv pale, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, lakini pia na kucomment. Lakini pia Instagram natumia kama Felista Loshi, Facebook natumia kama Felista Loshi, lakini pia na TikTok natumia kama Felista Loshi. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.